Ninaingia awamu ya pili yani katika volume 9 naingia episode number 2. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuingie ndani kidogo. Tumetokea kwenye moyo na tukaona moyo unahitaji kuzungukwa na chemichemi za uzima, yani jioni yake. Lazima moyo utegemee jioni, na kwenye jioni ndiko kwenye vyanzo vya maji, na ile mito inaanzia jioni. Ikibubujika utasikia maji usiku yanaporomoka poko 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 poko, yanaporomokea asubuhi. Kwa hiyo watu wakienda kuchota maji asubuhi, usiku pamekuwa patulivu, wanakuta maji yako masafi. Lakini ukienda saa 4 mchana, saa 5 unakuta maji yameshatibuliwa, maana wengi wanakuwa ni wahitaji wa maji. Kwa hiyo unapotaka kuingia ndani kidogo ili upate chemichemi za uzima, maana yake rauka mapema alfajiri kabla ya kujapambazuka, ili uziteke zile baraka za jioni zinazotokea kwenye moyo wako. Unasema, mwalimu, umejuaje? Hivyo vyote vinatokea kwenye mawazo. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 13. Renderebeseye mole gadena. Ikasaye. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana. Acha nipunguze spidi, maana nina maneno mazito sana. Nina maneno mazito sana. Nikienda haraka ni kama watu watakuwa wanapotea. Injili ya Yohana sura ya 12, ule mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Maandiko yanasema, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Hiyo ni 37, 38. Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana ni nani aliyesadiki habari zetu, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? 39. Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Okay, lazima urudi Warumi 1:28. Na kama vile walivyokataa kuona Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha mioyoni mwao. Maana yake ninaingia kipengele kingine cha pili. Kule nilikuwa nakuonyesha ujuzi wa kiufahamu, sasa nakuonyesha ufahamu wenyewe, ambao huu ufahamu unakaa kwenye moyo. Lakini huu ufahamu ukikaa kwenye moyo haukai kama mtoto wa moyo, unakaa kama taa ya moyo au nuru ya moyo. Kule nimekuonyesha kwenye episode ya kwanza kwenye volume hii 9, nimekuonyesha chemichemi na vyanzo vyake, nikakuonyesha jioni. Sasa hapa nakuonyesha ufahamu. Sasa ufahamu ukiwa moyoni hauwi kama mtoto wa moyo. Ufahamu unakuwa nuru ya moyo. Ndio maana anasema amewapofusha macho yao, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao. Kwa hiyo ufahamu hautokei kwenye kichwa, ufahamu unatokea moyoni. Kwa hiyo unapotokea moyoni ufahamu, unasikia kuona mambo kwa kuyajua. Sasa unapotokea kuyaona mambo kwa kuyajua, hauiti kuyajua wala kuyaona, unaitwa nuru. Ile nuru inakupa kuyajua mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu maana yake unapokuwa unakiwaza moyoni, unawaza sawa na Mungu, ambaye Mungu ndiyo jioni yako. Maana yeye ndiye alisema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, mtu aliyefahamu moyoni ataokoka na ataponywa. Ukiona watu wameombewa sana na hawajapona, maana yake mioyo yao ni giza na ni wapumbavu moyoni, kwa sababu kupona ni tokeo la ufahamu wako. Unafahamu nini kuhusu Bwana? Ule ufahamu wako unatia nuru, Unajua cha kwenda nacho unapotaka kupona. Kufanikiwa kiuchumi na kuto kufanikiwa kuko moyoni. Watu wengi sana wanaishi maisha yasiyokuwa ya kwao kwa sababu moyoni kuna giza. Nitarudi huko nikuonyeshe mchanganyiko kwenye kile kitabu ambacho Bwana alinipa kinachoihusu Tanzania kama mzeituni, na yale na zile kurasa 7 niligusa kurasa 2. Nitakuja kukuonyesha kwa sababu nitakuonyesha, unajua nitakuonyesha wapi. Tunaandaa mikesha mwezi wa 12 wote tutakuwa na ibada za mkesha ambazo zitakuwa zinaanza saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku, na tutakuwa tunafundisha siku 3 mfululizo kwa wiki, kila wiki siku 3, mwezi mzima. Na ninataka watu watakaojitoa sadaka kuandaa hizo semina. Weke sadaka yako hapo ili watu wasikie haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza ndani ya mwezi huu tarehe 27 kama ratiba isipogeuka. Kwa hiyo yale maombi ya mlimani kwa mwezi wa 12 wote tutayasitisha. Hatutaenda mlimani Morogoro. Hii ni ratiba mpya ambayo Bwana alinipa usiku wa kuamkia leo. Akaniambia anataka kufanya jambo jipya katika mkoa wa Dar es Salaam ili nchi ya Tanzania ipate kupona. Sasa nitakwenda kuonyesha nitakapokuwa ndani ya huo ukumbi ambao Mungu atakuwa kwa ameuandaa. Tutakapokuwa kwenye huo mkesha, nitafunua kile kitabu chenye zile kurasa 7. 2 tuliziona. Nitakuonyesha mvurugano ulioko kati ya wazazi na watoto wao na mifumo ya mnyama wanayopewa watoto. Wanajua ndio elimu ili wapate kuirithi, wapate maisha yao. Kila siku maisha ni mabovu. Kila siku maisha ni mabovu. Kwa nini? Ile mifumo yake sio ya Bwana, ni ya mnyama. Kwa hiyo nitakuja nitakuonyesha, tutakuwa sio Suma JKT au ukumbi gani, tutakutangazia. Endelea kufuatilia Tengwa TV ili usikose ratiba hii. Usije ukakosa hii ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao niliwatangazia juzi na jana kwamba tarehe 1 mwezi wa 12 ambao ni Disemba tutakuwa na maombi kule Morogoro kwenye nyumba yetu ya maombi, hatutaenda kwenye msimu. Maana yake tunajiandaa kwenda kwenye kongamano la maombi na toba ya kumlingana Mungu kwenye Desemba 31. Tutakuwa na mkesha mkubwa wa maombi ya kumuomba Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na kwa ajili ya Afrika nzima pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa hiyo huu mwezi wote wa 12 kuanzia wa 11 mwishoni tutakuwa na ibada za mkesha. Na kamati yangu bado inaendelea kupambana kutafuta mahali ambapo tutafanya vizuri bila bugza kwa wiki mara 3 mfululizo. Na ibada zitaanza saa 1 jioni. Nitakufunulia mambo mazito ili ukishindwa kufanikiwa kiroho na kiuchumi ushindwe wewe. Lakini sio kwamba Mungu hajakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tuko siku za mwisho na Yesu anarudi. Sasa anaonyesha hawa watu kuponywa kwao kunategemeana na ufahamu wao kwenye mioyo yao. Acha twende Wakolosai sura ya 2 na kuonyesha sasa ufahamu kama nuru. Ufahamu kama nuru. Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasio niona uso wangu katika mwili. Paulo anaandika barua kwenda kwa Wakolosai. Mstari wa pili anasema ili wafarijiwe mioyo yao. Okay. Hii sura ya pili ya Wakolosai inalenga faraja ya mioyo, ili wafarijiwe mioyo. Sasa tuone kitu kinacholeta faraja ya moyo. Mfano, nimekuambia moyo ni universe yako, ni ulimwengu wako, yani ndio nyumba yako. Inapoondoka nuru kwenye nyumba yako na hakuna usafi kwenye nyumba yako, maana yake nyoka wataweka pango, tandu wataweka pango. Itakuwa ni nyumba ya tandu, nyoka, wadudu wote wanaouma, wanaokaa gizani watakaa, kwa sababu hakuna nuru. Kumbuka nuru nimekwambia ni ufahamu. Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, umeme unapokatika kwenye nyumba yako, hasa kipindi hiki tuna mgao wa umeme.
Umeme unapokatika na mlikuwa mnaangalia TV, mmekaa na familia yako na hamna mbadala wa ile nishati nyingine kama sola au generator, hakuna. Maana yake umeme ukatika tu pap, kila kitu ni giza, hakuna kitu tena kitakachoendelea. Mtaanza kuwasha tochi za simu na kuanza kuitana, fulani uko wapi, mtoto yuko wapi, kwa sababu kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kulikuwa na taarifa habari mnaitazama au mlikuwa mnaangalia movie fulani imewafurahisha, maana yake wote mtahuzunika na mtaanza kutukana, kulaumu serikali. Hiyo ni kasumba. Matusi ya kwanza yataanzia TANESCO, wajinga sana, washenzi, wanakatakata umeme. Matusi ya pili yataenda kwa rais, kwa mkuu wa nchi. Bora rais wa zamani kuliko rais huyu tuliye naye. Huyu rais tuliye naye haangalii kabisa mahitaji. Unaona umeme unakatika katika tu. Ni maneno ambayo hayakuwepo wakati umeme upo. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wananielewa. Maneno hayo yote, fulani yuko wapi, mtoto yuko wapi, yale maneno yote hayakuwepo wakati umeme upo. Ni maneno yaliyozaliwa na giza. Kwa hiyo fikra na mawazo ya hawa watu waliokuwa wanaangalia movie au taarifa ya habari na ghafla umeme ukakatika, hawakuwa na muundo wa yale maneno. Ni maneno yaliyokuja kwa uvamizi. Huu TANESCO anakata tu umeme. Hawa TANESCO hawafai kabisa, wanakula fedha. Rais hafanyi kazi yoyote, mbona hawajabishi mawaziri wake wa nishati? Mbona hatuna umeme? Kwa nini rais mwingine aliweza, huyu mbona hawezi? Ni maneno ambayo yanatokea sio kwa sababu umetaka kusema, ni kwa sababu kuna nguvu ya giza imekuja iliyokubadilishia ulimwengu wako ili ikupe usemi wake na mtazamo na kila kitu. Okay, umeme ukija, wa kwanza kufurahia ni watoto. Ghafla katikati ya hayo maneno umeme ukarudi, utashangaa watu wote yeah! Sasa ile kule kufurahi ghafla na yale maneno ya baba na mama waliokuwa wanaongea, kama kulikuwa na wageni wako sitting room na wenyewe pia walikuwa wananong'ona, na kama ulikuwa ni wakati ambao chakula kinakwenda dining, ile huduma ya chakula kwenda dining inasitishwa kwanza, ili kila mtu aangalie usalama wake. Umeme ukirudi, kila mtu ratiba zake zinaendelea na tumaini la furaha linarudi. Sasa ile hali ya kuondoka yale maneno ya matusi na ile hali ya kuendelea na shughuli zote za kawaida kama hapo kwanza inaitwa kufarijiwa, inaitwa faraja. Ndio maandiko yanasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo. Kwa hiyo barua ya Paulo kwa Wakolosai yenye maneno ya faraja yalikuwa yanalenga kuwafariji mioyo yao ili waunganishwe na upendo, wawe connected na pendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu. Kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Sasa anapozungumzia wapate kujua kabisa siri ya Mungu, maana yake lazima urudi nyuma ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote. Angalia, huu utajiri sio wa fedha, ni utajiri wa kufahamu. Kwa hiyo kwenye utajiri wa kufahamu ndipo unapoleta nuru. Maana kwenye utajiri, maana yake unakuwa na vitu mbadala katika kila tatizo lako. Ile nuru kwenye moyo wako, unaporuhusu ufahamu kwenye moyo, maana yake umeruhusu mwanga kwenye moyo. Sasa ule mwanga kazi yake ni kukuletea utajiri. Ule utajiri si tu utajiri wa kulimbikiza mali na fedha, sikwambii huo. Ni utajiri wa kuleta mbadala katika kila tatizo la maisha yako. Kila tatizo linapokuja kwenye maisha yako, unakuwa na mbadala wake, maana una utajiri wa kufahamu. Kwa hiyo mtu mwenye generator ambaye ameconnect kwenye main switch yake Kwamba umeme ukikatika tu nina mbadala. Hana maneno hayo. Au mtu mwenye solar power ambaye umeme utakatika hatatukana, maana alijiandaa kuweka utajiri kwenye mazingira yake ya nyumba yake, ambapo nyumba yake ni moyo. Kwa hiyo hawezi kulaumu wala kutukana, maana kutukana kwake yeye si kutukana, bali kukosekana kwa umeme ni kumpa akili ya kutafuta fursa nyingine ya kuleta nishati mbadala kwenye nyumba ili nuru isitoke moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana hawana mbadala, kwa sababu kazi ya ufahamu ni kuleta mwanga, na ule mwanga ndio unavuta utajiri. Utajiri ni ule mbadala. Watu wengi sana wakifukuzwa kazi serikalini hawana mbadala, maana mioyo yao haina ufahamu. Ni vijana wangapi wanaomaliza vyuo vikuu wanatembea na bahasha mkononi mpaka zinachakaa? Hawana mbadala kwamba okay, ninasoma chuo kikuu, niko nasoma masters, nachukua PhD, si nachukua udaktari, oh, si nachukua nini, mimi mkemia, si nini. Okay, hujapata ajira serikalini, mbadala wako ni nini? Kwa sababu unapokosa mbadala, maana yake huna ufahamu. Kwa hiyo ni lazima katika uendeshaji wa maisha yako kupitia chombo kinaitwa moyo, maana moyo ni ulimwengu wako. Kwenye ulimwengu wako tengeneza nishati mbadala. Nishati mbadala ni nuru. Kwa hiyo mtu aendaye nuruni hajikwai. Ukiona umefukuzwa kazi na bado unakwama, maana yake uko gizani, hauna mbadala wa kufukuzwa kazi au umekosa kazi, maana yake lazima uwe na mbadala mwingine. Sasa Sulemani alipokuwa ameomba hekima, maana yake aliomba ufahamu. Wakati kesi inakuja ya wale wanawake, Sulemani alikuwa na mbadala kama mwamuzi. Ile maarifa aliyoyatoa kuamua ile kesi ya watu wawili ilitoka moyoni. Sasa ilipotoka ndio kama mbadala. Okay, yule aliyekuwa anadai haki wakati si haki yake hakumlaumu mtu yeyote, wala hakutoa, alisema basi imeisha, tayari imeumbuka. Kilichoumbua ni nini? Ni roho ya ufahamu, ufahamu wa rohoni. Huyu mwingine akapata mtoto, japo kwa alikuwa ameshaamua kumpoteza, kwamba okay, mpe huyu, mimi sina haja, mtoto wangu asije akafa, acha aishi. Sulemani akajua huyu ni wa kwake. Okay, Sulemani alilenga nini? Ile hekima, ile nuru iliyotoka kwenye maneno ya Sulemani, ule ufahamu wake ulipoachilia hilo neno, kililenga kitu gani? Nauliza, Sulemani alipoachilia ule utatuzi wa ile kesi ya wale makahaba wawili waliokuwa wanagombania mtoto, baada ya Sulemani kusema wewe, huyu mtoto tunamkata katikati, kila mtu achukue kipande chake. Yule mwenye mtoto uchungu ukauma, akasema usimkate mtoto, mpe huyu. Sulemani akasema haya, mwenye mtoto ni huyu aliyesikia uchungu. Huyu mwingine anasema akatwe, tukose wote, akatwe, akatwe. Swali langu la msingi kwenu mnaonitazama sasa na mnaotafuta miujiza na kufanikiwa na kuombewa, sikwambii kuombewa ni vibaya, ila nakwambia utapoteza muda sana ikiwa mafundisho haya utayapokea. Maana yake utakuwa maskini tena, utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa nini? Tajiri wa kufahamu. Kufahamu maana yake ni maana yake utapata mbadala. Yule mwanamke mwenye kutoka damu miaka 12 alikuwa hana mbadala kabla neno la imani halijaja ndani yake, hakupata mbadala. Baada ya kupata mbadala, mali zilipoisha akapata mbadala, akasema nitasema moyoni mwangu, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona ugonjwa huu. Kwa hiyo mbadala ulikuja kwa sababu alipata ufahamu. Alipofika kwa Yesu akagusa, akamkuta Yesu yupo na wahitaji wengi wasiopona bado, na Yesu hakuwaponya wale wahitaji waliokuwa wanamzunguka. Yule mama alikwenda moja kwa moja akiwa na utajiri wa kufahamu kwamba napaswa kufanya nini kwenye tatizo langu, maana alikuwa na utajiri wa kufahamu. Mpate kupata utajiri wa kufahamu kabisa, mpate kujua siri, yani Kristo. Alipofika kwa Yesu aligusa pindo la vazi lake. Alipogusa pindo la vazi lake, angalia, hitaji lake lote likaporomoka, na ule ufunguo aliokuwa nao ni ufunguo wa ajabu sana. Maana Yesu alisema nguvu zimenitoka, maana yake siwezi kuponya mtu tena, kila mtu aende kwao. Huyu mama akishachukua hatima yake. Okay, kinachokuzungusha wewe kukimbia huku na kule ni tatizo nini? Maana yake huna utajiri, wewe ni maskini. Kwa unapokuwa maskini wa ufahamu, maana yake unakuwa ombaomba.
Omba omba maana yake niombe, niombe, niombe huku, niombe huku, mtumishi niombe, mchungaji niombe, mtume niombe, nabii niombe. Ndio mnaofanya manabii wa uongo wanakuwa wengi kwa sababu ya umaskini wenu, umaskini wa ufahamu. Sasa okay, lile neno lililotoka kwa Sulemani kama nuru, maana yake wale watu makahaba wawili walikuja wakiwa wamebeba giza. Maana yake yule mama mwingine ambaye alikuwa anagombania mtoto, maana yake bila nuru iliyokuwa ndani ya Sulemani alikuwa anaiba yule mtoto. Maana yake kilichoamua kwamba haki ni iko wapi ni ile nuru, na ile nuru ni utajiri wa ufahamu ambao Sulemani alijua napaswa kuomba nini. Pengine Sulemani angeomba fedha zingekoma. Sasa ni watu wangapi ambao wanaomba nuru kwenye mioyo yao wanapoomba ufahamu? Ni marais wangapi? Ni majaji wangapi ambao wanakula rushwa serikalini na wanawabambikiza watu kesi ambao sio hawakufanya makosa, kwa sababu ni mahakimu walio gizani, wanaamua vibaya. Taifa linakwenda kuangamia kwa sababu haki ya wanyonge inapotea. Na hii haki ya wanyonge inapotea kwa sababu viongozi wanaotawala, mahakimu na majaji wako gizani na wanaamua kesi ambazo ziko gizani, kwa sababu mwenye haki hana sauti. Mwenye haki ameonewa, sauti yake ni ndogo, amenyamazishwa na mkuu wa mkoa au na mbunge, akamdhulumu, kamnyamazisha. Sasa sauti yake utaijuaje? Mtoto wa waziri mkuu kambaka mtoto wa maskini, na kesi inapokwenda mahakamani, mtoto wa waziri au mtoto wa mbunge au mtoto wa mfanyabiashara mkubwa amembaka mtoto wa maskini. Kesi inapokwenda mahakamani, yule tajiri hata mahakamani afike anaweka wakili, hata haonekani, yuko Dubai, yuko China, yuko Uingereza, haonekani, ni fedha inatembea. Hakimu kwa sababu naye yuko gizani, anapokea rushwa iliyo gizani. Wanapotoa haki ya mjane, wanapotoa haki ya maskini, kwa sababu hakuna nuru. Sasa tukipata viongozi ambao wameokoka ndani yao, kuokoka ni kufanyaje? Ni kupokea nuru. Ndio maana Yesu alipo katika ile Yohana anazungumzia nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Maana yake ile nuru ndio tafsiri ya wokovu. Kwa hiyo mimi sikwambii kuokoka, nakwambia upokee ufahamu. Ufahamu ndio kuokoka. Maana ukiokoka unapata nuru. Sasa nuru haitafsiriki kama wokovu, inatafsirika kama ufahamu. Maana wengi ukisema kuokoka anajua ni dini. Nenda kwenye dhehebu la Wapentekoste, aliyekuambia nani? Maandiko yanasema wale wazalisha wa Farao walikuwa wakimcha Bwana, hawakufanya matendo ya gizani, maana kulikuwa na nuru. Waliwahifadhi hai watoto wote wa kiume wa nyakati zile za Waebrania waliokuwa Misri. Sasa waliposema walimcha Bwana, maana yake nini? Maana yake mioyo yao ilimtumaini Mungu, ilikuwa kwa Bwana. Sasa wanapozungumza moyo, maana yake universe wao, maana yake Farao aliachilia maagizo kwenye ulimwengu wao, maana yake wanahitajika watu katika kila ulimwengu wao. Wale watu walikuwa ni wazalishaji. Kwa hiyo ilikuja jaribu kwenye ulimwengu wao wa mioyo, maana yake kwenye mioyo yao. Watu wengine ambao hawakuwa wazalishaji, hili jambo lilikuwa liwahusu, lilikuwa linawahusu wazalishaji, wale wa mama wanaozalisha wanawake kuzaa. Kwa hiyo agizo lilipokuja, lililopotoka, hawakutekeleza yale maagizo yaliyopotoka, kwa sababu walikuwa na nuru ndani yao. Wakaandaa mpango wa kuwahifadhi watu. Serikali isiyotenda haki, inayofanya ubadhirifu, haiwezi kufanikiwa. Lazima serikali hiyo itakuwa chini ya watu wengine. Mataifa mengine yataiongoza serikali hiyo, kwa sababu serikali hiyo haina nuru. Maandiko yanasema mtawala mbovu atawalapo watu huumia. Muovu atawalapo watu huumia. Unaonaje kama Sulemani asingekuwa na hii hekima? Maana yake Israeli wote walikuwa wanaumia. Maana yake ni wangapi ambao wangedhulumiwa watoto kwenye nyakati kama hizo? Walikuwa ni wengi sana. Asante Bwana Yesu. Sasa angalia, nimekwambia hawa mama walikwenda wakiwa wamebeba giza. Okay. Hekima ya Sulemani ambao ni ufahamu, ulilenga nini? Kwa nini ulipotoka ulilenga nini?
Maandiko yako wazi. Baada ya tukio hilo, dunia yote na pande nne zikaleta dhahabu na fedha. Anakuja kuona huyo mtu ni yukoje, zikamtunuku. Okay. Alifanya kazi. Swali, Sulemani alifanya kazi? Kwa sababu kama utasema sina hela kwa sababu sina kazi, sina sadaka maana sina kipato. Mwalimu Tengwa, nina nia kabisa ya kusupport kazi yako, lakini nimeshafukuzwa kazi mwaka jana. Sasa mimi inanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ungelikuwa na kazi hata neno hata YouTube usingeingia. Kwa sababu wote walio na kazi hawanisikilizi. Wote walio kwenye ajira na wana hela hawanisikilizi. Wanaonisikiliza ni wale waliofilisika. Ameshafukuzwa kazi, ana madeni, ana matatizo, ndio wananisikiliza. Waliomsikiliza Yesu wote ni watu walioteseka, ambao wameshafukuzwa kazi, wameonewa, wagonjwa, ndio wanaenda kumsikiliza. Maana yake hawana kazi ya kufanya. Lazima tu waingie YouTube. Saa ngapi mawaziri watanisikiliza? Majaji watanisikiliza? Rais atanisikia saa ngapi? Atanisikia. Kumbe bidii yake ile anayofanya ziara, angemsikia Mwalimu Tengwa tu, ingekuwa hekima tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta taifa linajibidisha kwa sababu ya kukosa ufahamu, linazunguka. Naambia, oh, sikiliza, huko kutawala kwako na kuzunguka kwako ulipaswa kulisikia neno la Mungu. Hayo mataifa yote unayokwenda kuyaomba msaada yangekuletea wewe fedha, yakajipendekeza kwako na ungekuwa bosi wao. Maana Sulemani hakuna kazi aliyofanya zaidi ya kuwa msuluhishi kwa hekima, nuru, ufahamu. Ule ufahamu ulikuwa moyoni. Moyoni ni kuchagua, kujua kuomba. Alichagua kitu chema. Sasa hekima na ule ufahamu ulilenga kumtajirisha Sulemani. Inapokuwa nuru ndani yako, kazi ya nuru ni kulenga. Ndio maana nimekuambia tengeneza nishati mbadala kwenye moyo wako, ili ulenge kufanikiwa katika kila engo ya moyo wako, kwa sababu hazina zote za Mungu zimestirika kwenye moyo wako. Ila kwa sababu moyo wako ni mchafu, ndio maana hazionekani. Na unapotafuta kufanikiwa nje ya moyo wako, huwezi kufanikiwa. Unasema mwalimu, unaongea maneno magumu. Acha nikupe mfano mwepesi. Wale ambao wanakwenda kwa waganga wakitafuta utajiri, mganga huwa hatoi utajiri. Mganga anampa utatuzi na njia za kupata utajiri kupitia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Waganga, Freemason, Illuminati, watu wanaotafuta utajiri kwa waganga na kwenye njia za giza. Wanapoenda kwa waganga, waganga wako gizani, wachawi wako gizani, lakini katika ulimwengu wao kuna mambo wanayaona. Yale mambo wanayoyaona inaitwa jicho, inaitwa hila, udanganyifu kwenye ulimwengu wao. Sasa wanapoona, wanaona mambo katika ulimwengu wa giza yanayokuhusu wewe na nyota yako. Kwa hiyo ile nuru ambayo inaitwa nyota yako ndio inayowamulikia wao kukusaidia wewe. Kwa hiyo wewe una nyota lakini hujijui. Sikufundishi somo la nyota, ila nakutolea mfano ili ujue ninachokimaanisha. Kwa sababu mwalimu, sisi moyo unatuambia mambo ya moyo, sisi tunataka hela bwana, tunataka kupona magonjwa. Sikiliza, ndio uponyaji wako huko hapo. Waganga ni mawakala wa shetani. Shetani alikuwa mbinguni, ule uwezo wake aliokuwa nao kama malaika wa nuru, malaika Lucifer, alikuwa Lucifer mbinguni, jina lake. Alishuka na ulusifa wake. Mungu hakumnyang'anya shetani uwezo wake. Kwa hiyo ule uwezo wake uko katika roho, unaona. Sasa wale mawakala wanapomtumikia shetani wanapewa kuona, lakini wakipewa kuona hawaoni nje yako. Unapoenda kufanikiwa kwamba nataka utajiri kupitia shetani, shetani hakupi utajiri ulio nje yako, anakupa utajiri ulio ndani mwako, kwenye moyo wako. Sasa moyoni mwako lazima atafute kitu kilichoshika moyo. Anatumia nyota yako. Nyota kwa lugha nyingine ndiyo hatima yako. Kila mtu amewekewa nyota. Yesu alikuwa na nyota yake, na wewe una nyota yako, kipaji chako, mwelekeo wa maisha yako, mwangaza wa maisha yako. Angalia, unasema mwalimu, sio kwamba wanapewaga hela za mapepo. Asikiliza, sio hela za mapepo, ni hela zako. Ila hizo hela wewe unakuwa uzioni, ila hizo hela ziko kwenye moyo wako. Hayo magari unayotafuta kwa mganga yako kwenye moyo wako, ila huwezi kuyaona, maana moyo wako una giza. Maandiko yanazungumza juu ya madhabahu. Sasa madhabahu maana yake ni moyo, utegemezi uko moyoni. Kwa hiyo universe inakaa na madhabahu yake. Hakuna tu kitu ambacho kinakuwa hewani hewani.
Yakobo wakati anamkimbia ndugu yake Esau, anakwenda Padani Aram. Njiani alikutana na jeshi la Bwana, akaona malaika wanapanda na kushuka. Alipoamka asubuhi baada ya Bwana kusema naye, akajenga madhabahu. Ile madhabahu ndio ikawa ulimwengu wake. Kila malaika alipokuja wakati wa shida ya Yakobo, alimuonyesha ulimwengu wake, moyo wake uko wapi. Moyo wa Yakobo ulikuwa Betheli. Yakobo anataka kufanikiwa nje ya moyo wake, akajikuta anakuwa mtumwa wa Labani. Labani moyo wake ameiweka kwenye miungu. Kwa hiyo Yakobo akawa mtumwa wa Labani. Ilimbidi malaika ashuke, akamchukua Yakobo katika ndoto, akamwambia, tazama sasa mbinguni mabeberu yenye malakalaka na madoadoa. Maana yake unahitaji ufunuo ili upate nuru ya ufahamu. Nuru ni ufahamu. Sasa ukipata ufahamu, akabambua fito. Zile fito za mlibuna na mbombo zililenga kuufanikisha moyo wa Yakobo nje ya miungu iliyokuwa imemtumikisha miaka 20 kwa Labani. Mungu alipompa ufunuo, kama vile mnavyokwenda ninyi kwa waganga mpewe ufunuo, maandiko yalimrudisha Yakobo Betheli. Kusoma ile Mwanzo 31 mstari wa 13, malaika anasema mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikonitolea sadaka Betheli. Hakusema mimi ni Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitarudi pale. Niko hapo kwa waganga na kutolea mfano. Angalia kitabu cha Mwanzo 31. Nafundisha moyo. Na niko kwenye kipengele kile cha kwanza kwenye episode number 2 kuhusiana na ufahamu, kwamba ufahamu ndio nuru. Kwa hiyo lazima uwe na nishati. Nafundisha mbadala wa nishati. Hasa mbadala wa nishati ni utajiri wa ufahamu wako. Ule ufahamu unatokea kwa Mungu. Ukipata ufahamu mwingi unakuwa na nishati mbadala kwenye moyo. Kwa hiyo moyo hauwezi kuwa na giza, maana una mbadala wa nishati. Kuna watu wamekukusudia kukufukuza kazi ili ufilisike, lakini hautafilisika kama utasikia hili somo. Kuna watu wamekukusudia kuharibu ndoa yako na unakwenda kutafuta watumishi, niombeeni ndoa yangu inaharibika. Kuna watu wanaenda kwa waganga kunichawia. Sikiliza, kuna watu mimba zinatoka, kila akibeba mimba inatoka. Unahitaji kunisikiliza, hili ndio hatima yako. Kuna watu ambao kila akiolewa anaachika, kila akiolewa anaachika. Sikiliza, unahitaji nishati mbadala ili ukiolewa usiachike tena. Na nishati mbadala ndio hii. Nimekwambia kila universe yako ina madhabahu yake. Kila moyo una madhabahu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 11 mpaka wa 13, maandiko yanasema, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. 12 akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakalaka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani aliyekuwa anategemea miungu. Nimeona alivyokuwa anakuonea. Mimi ni Mungu wa Betheli. Hakusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, wala hakusema mimi ni Mungu wa Isaka. Kwa nini? Yakobo alipoteza tumaini. Moyo wake ulikuwa umeshakuwa tepetepe, hauna uthabiti tena. Kwa hiyo kama Mungu angemwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, angempuuza. Na kama angemwambia mimi ni Mungu wa Isaka, Isaka alinibarikia kwa baraka, iko wapi? Watu hawajanielewa. Nasema hivi, malaika wa Mungu alijua tekniki zote. Alipoenda kwa Yakobo alisema mimi ni Mungu wa Betheli, sawa sawa na hii Mwanzo 31 mstari wa 12 13, mimi ni Mungu wa Betheli. Kwa nini Mungu hakusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu? Na mahali kote tangu Mungu anaanza kutembea na watu wake, jina ambalo alianza kutembea nao ndilo alilolitumia, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka. Kwa nini kwa Yakobo kwenye kiutata kama huu, Yakobo yuko kwenye mateso, anasema mimi ni Mungu wa Betheli? Mungu alitaka kumaanisha universal ya Yakobo iko wapi, na kwamba Yakobo kama Mungu angejifunua kwake kama Mungu wa Ibrahimu, Yakobo asingekubali. Maana Ibrahimu yuko wapi na matendo yake? Mungu simjui wa Ibrahimu. Alikuwa kwenye mateso miaka 20 anateseka. Kwa hiyo ufahamu wake ulikuwa umeshakuwa na giza kubwa kuhusu Mungu. Kwanza amedanganywa kuhusu mke, katumika miaka mingine tena 7 kuhusu mke, miaka 14. Kisha ni maskini, anataka kuondoka, lakini ana watoto. Sasa watoto utawalishaje na ni maskini? Kwa hiyo alihitaji miaka 7 mingine amtumikie Labani. Akaomba Labani akamuuliza, sema mshahara wako nitakupa. Yakobo akasema, nitapita leo usiku kuchagua katika kundi lako wanyama wa madoadoa na malakalaka, hao ndio watakuwa mshahara wangu. Kwa hiyo akachagua mshahara, lakini moyo wake haujafanikiwa. Kwa hiyo wale wanyama bado walihitaji ustawi wa Mungu. Kwa hiyo ule ustawi haukuweza kutokea popote. Na Yakobo maombi yalikuwa ameshakauka, hakuwa mwombaji tena, alikuwa haombi.
Kwa hiyo alikuwa anaamka na kulala tu, anazaa tu na kila mwanamke, basi ameshajikatia tamaa kabisa, anaishi tu. Malaika alipokuja akajua huyu jamaa amekwama, akamwonyesha ndoto, akamwambia, angalia mabeberu unayotafuta wewe ya kuwapanda wa kondoo na wa mbuzi na ng'ombe huwezi kuyapata hapa duniani, yako kwenye ufunuo. Sasa huu ufunuo ni wewe, ni nyota yako. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia nitakubariki, nitakulinda, nitakutunza. Kwa hiyo vitu vyote mabeberu wa madoadoa yako kwenye ulimwengu wako. Ila malaika alikuja kama ambavyo waganga wanaenda kuwafunulia watu vitu vyao kwenye ulimwengu wao. Sasa malaika alijua kabisa ni lazima nifunue ulimwengu wa Yakobo kutokea kwenye madhabahu yake. Madhabahu yake ambayo ameijenga kwenye universe yake, kwenye moyo wake. Moyo wake uko wapi? Uko Betheli. Alimimina mafuta yake ambayo mama yake na baba yake walimpa. Yale mafuta ndio yalikuwa thamani yote ya Yakobo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo thamani ya Yakobo alipokuwa anakwenda Padani Arami, sadaka ya pekee aliyokuwa nayo, maana kaptula ilikuwa imeshanika, haikuweza kutoa sadaka. Viatu mguuni vilikuwa ni vya ngozi, hawezi kuvitoa sadaka. Alikuwa na fimbo ndio inamsaidia kufyeka pori na kuondoa umande. Alitoa mafuta ambayo angeyauza alipoenda kwa Labani. Yale mafuta ndio yangempa mtaji wa kutosha, lakini yale mafuta yote ndio alikuwa utegemezi wa Yakobo. Aliyamwaga pale kwenye jiwe alilolilalia. Kwa hiyo lile jiwe likawa thamani ya moyo wake. Maana maandiko yanasema mahali sadaka zako zitakapokuwepo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo sadaka inajenga kwenye madhabahu, na madhabahu lazima iambatane na moyo. Kwa hiyo kama madhabahu itakuwa na sadaka lakini moyo wako uko mbali, Mungu akija anasema njoo Kornelio, maana sadaka zako zimekuwa ukumbusho na madhabahu yako mbinguni iko. Sasa njoo moyo kwenye madhabahu yako, maana madhabahu yako ina sadaka nyingi mno. Kwa hiyo Mungu atautaka na moyo uende ufuate mahali sadaka ilipo. Yes, Molen God. Rika Santarabas. Sijui nikufunulie nini. Sikiliza. Kwa hiyo malaika akasema mimi ni Mungu wa Betheli. Yakobo akasema oh, kumbe ni Betheli sadaka yangu nilipoiwekaga. Akasema ndio, moyo wako ulibaki Betheli. Kwa hiyo Yakobo, unatafuta mafanikio nje ya moyo, huyapati, huku utaambulia utumwa tu. Ni watu wangapi wanaotafuta mafanikio nje ya moyo? Wanaambulia utumwa tu, wanaambulia utumwa tu. Kumbe wao ni mabwana, wao ni viongozi, wao ni matajiri, ila wamekosa utajiri wa kufahamu. Kwa hiyo malaika alipokuja akaleta nuru kwa Yakobo. Nuru ni kule kuona maono. Nuru ni ile ndoto aliyoiona. Kama ndoto zikikoma usitegemee kwenda. Maono yakikoma usitegemee kwenda. Unahitaji ndoto kama Yusufu, unahitaji maono kama Daniel ili uende. Yes Lord. Indarabaseyeke ikarabon molen gadina. Akamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Angalia maandiko yanavyosema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa thamani, na malaika anaigusia thamani hiyo hiyo. Pengine angelimwambia mimi ni Mungu wa Isaka ambaye Isaka alikubarikia, angemwambia baraka za Isaka ziko wapi? Maana nilidai baraka, babangu akaniambia nitakubariki, nimekubariki mwanangu Yakobo, ya umande wa mbingu na maneno ya nchi hayaonekani. Alihitaji baraka kutoka Betheli. Betheli kuna madhabahu, na Betheli ni ulimwengu wa Yakobo, ndio moyo wake ulibaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwa mganga, mganga anakurudisha moyo wako ulipo. Anakwambia una sadaka gani utaitoa? Unataka utajiri, sadaka gani unatoa? Mimi namtoa shangazi yangu. Anakwambia hamna, huyo akubariki, moyo wako hauko hapo. Basi namtoa baba. Anakwambia hakuna. Wewe tuambie unachokipenda sana kuliko wote. Nampenda sana mjomba wangu, yuko sehemu za Mbinga. Anakwambia ni uongo. Wanajua moyo wako uko wapi. Tunajua sisi moyo ulipo. Moyo uko kwa mtoto wako wa mwisho. Tunamtaka mtoto wako wa mwisho. Anaanza kulia. Kama hivyo toka. Toka. So umetaka utajiri, uende kuanza kwenda China, Dubai, na uendeshe magari ya kifahari. Tunataka moyo wako. Utajiri wako uko kwenye moyo. Kwa hiyo waganga wanakusaidia kukuonyesha maana utajiri wako ulipo. Mtoto wako wa mwisho tunamtaka. Atahangaika huyo mtu, basi niwape mke wangu. Anakuambia mke wako umpendi.
Hatutaki mke wako atakubariki. Hawatoi hizo fedha mahali kwingine, wanazitoa kwenye familia, kwenye moyo wako. Mahali moyo wako ulipo ndipo na hazina zako zilipo. Sasa hazina zako labda ni mtoto, ndio moyo wako uko hapo na hazina ziko hapo. Na shetani anapotaka kukupa utajiri wake wa mauzauza, anakupa kutokea kwenye hazina iliyoko moyoni. Unasema mwalimu, natuumiza moyo. Okay, nibadilishe basi. Mungu alipoenda kwa Ibrahimu, anataka kumbariki Ibrahimu amfanye kuwa baba mataifa. Alimwambia nini? Katika kitabu cha Mwanzo 15 alimwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika sura ile ya 22 Mwanzo, tuone Mungu alikujaje kwa Ibrahimu alipotaka kumfanya Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Maana yake ubaba wa mataifa haukuwa nje ya Ibrahimu, ulikuwa kwenye moyo wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ubaba wa Ibrahimu kuwa baba wa mataifa ulikuwa kwenye moyo wake, na Mungu akajua kabisa huyu jamaa ndiye atakayekuwa baba wa mataifa yote na nitamfanya kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokutolea mfano kwa Yakobo na kama nilivyokutolea mfano kwa waganga wanaopotosha dunia hii na mafrimasoni wanavyofanya juu ya watumishi wa Mungu mbalimbali na watu kadhaa wa kadha wanaotafuta mali. Kwa hiyo angalia Mungu alipokuja kwa Ibrahim alitaka nini? Mungu alilenga kutaka kilichoshika moyo wa Ibrahimu. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye. Mungu alifafanua, mwanao wa pekee umpendaye. Kwa hiyo kupitia maneno haya tunapata picha kwamba Isaka ndiye aliyekuwa hazina ya moyo wa Ibrahimu. Kwa hiyo tumaini la moyo wa Ibrahimu lilikuwa kwa Isaka, na kwamba sawasawa na ahadi za Mungu kwamba baraka zote za mataifa zitapitia kutokea kwa Ibrahimu, lakini kwa Isaka uzao wako utaitwa. Kwa hiyo Ibrahimu akawa ameanza kulisahau lile agano la Mungu, akaanza kumfurahia mtoto ambaye amemzaa tena uzeeni, akasahau agano linalomtaka kuwa baba wa mataifa. Mungu alipoona Ibrahimu amesahau agano lake la kuwa baba wa mataifa, akaja kumjaribu ili ampandishe nafasi yake alionayo. Iko wapi nafasi ya Ibrahimu? Iko kwenye universe yake, kwenye ulimwengu wake. Sasa ulimwengu wako una kitu unachokipenda, pengine labda uko Mwanza, lakini umewekeza Njombe, umewekeza Mara, umewekeza Ukerewe, mali zako nyingi ziko Bagamoyo, ziko Morogoro, ziko Dodoma, una maapartment ya kutosha, na Mungu ameahidi kukuinua na kukubariki. Lakini kila Mungu anapokuambia toa sadaka ili Mwalimu Tengwa aweze kuhubiri injili duniani kote, nataka ununue kamera za gharama umpatie Mwalimu Tengwa ili Mwalimu Tengwa asipate shida, ili ahubiri injili, nami nitakubariki, nipe kile cha thamani. Unaenda benki unachukua 300,000, Mungu anasema hizo umepoteza. Unaenda unachukua 500,000 kwenye milioni 20, unachukua 500,000 unatuma, Mungu anasema umepoteza bado. Nataka yule umpendaye, Isaka umpendaye, yuko kwenye universe yako, pengine yuko Dodoma, umpendaye umemweka wapi? Mtafute Isaka wako, yuko kwenye moyo wako. Sasa moyo wako sio ule unaolala nao kitandani, pengine moyo wako uko kwenye mabasi yako. Ndio maana ukipigiwa simu, oh, mabasi yako mawili yamepata ajali, una paralyze. Kwa nini? Moyo wako ndio umeparalyze, kule umepigwa. Kilichopigwa sio mabasi, umepigwa moyo. Moyo ulikuwa Singida kwenye mteremko wa Sekenke. Basi lilipopata ajali au yale malori yanayosafirisha mizigo kwenda Rwanda, watu wamewekeza utajiri huko, likianguka lile lori, huyu jamaa yuko Dubai anapigiwa simu, lori lako limeanguka vibaya na mzigo wote umeungua moto. Anakuwa mwehu, yuko Dubai. Okay, Moyo ulikuwa safarini kwenda Rwanda. Moyo ulikuwa unasafiri kwenda Rwanda kupeleka mzigo, lakini yeye yuko, wewe uko Dubai. Kwa nini umeparalyze na uko Dubai? Kwa nini umeparalyze? Connection imekujaje kati ya wewe uliyeko Dubai na hiki kinachosafiri kwenda Rwanda? Maana yake moyo wangu umepigwa. Umepigiwa wapi? Umepigiwa kwenye mti. Lori limegonga mti. Kwa hiyo moyo ndio umegonga mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachoanguka, tumaini linapotea. Tumaini likipotea, moyo unakosa uthabiti. Moyo ukikosa uthabiti, taarifa zinakwenda kwamba tumevamiwa. Unapigwa, ukipigwa damu yote inasimama. Moyo hausukumi damu. Unapata ugonjwa wa moyo, pressure. Moyo wa nyama sasa. Kwa hiyo ndio nakupa connection mioyo ya watu ilivyo njiani. Ile ingine mioyo imebeba mizigo inasafiri, mioyo ingine imebeba wanawake, mioyo ingine imebeba mabenki. Una benki yako, una mali nyingi benki. Una wengine mioyo yao iko sheli kwenye vituo vya mafuta, mioyo yao iko pale. Kwa hiyo kituo cha mafuta kilipuka, naye anakufa. Amekufa ghafla. Kwa nini? Ile sheli imeungua ghafla na yeye amekufa ghafla, maana kilichoungua pale sio sheli, ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaja kwa Ibrahimu akamwambia, nitolee Isaka mwanao umpendaye, umpeleke uende zako ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandaza punda wake, maana yake alisema na kuondoa. Okay, Mungu alisema nini Ibrahimu alipotenda jambo hilo? Malaika wa Bwana, ule mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Maana yake katika ulimwengu wa moyo Ibrahimu alimchinja mtoto, lakini katika ulimwengu wa mwili hakudhihirisha kuwa amemkata, maana alizuiliwa. Ila Mungu alitaka moyo aone moyo wake kwamba je, umemshika Isaka au haujamshika? Mungu akagundua huyu jamaa amepiga hesabu, mtoto wake ameamua kumwacha, kumtoa kwenye moyo. Alipomtoa kwenye moyo akampata. Sasa angalia Mungu alivyojikomiti. Maana yake Mungu analenga nini? Sadaka ulionayo iliyoshika moyo wako iachilie kwenye madhabahu hii, injili ipate kuhubiriwa. Utakuwa umeuleta moyo wako mahali hapa, na mahali hapa ni salama sana. Na Mungu atakachokifanya sasa, hii ni kama tu kiini macho kwako. Mungu anajua kabisa hazina zilizo kwenye moyo wako, endapo utatoa hii ulionayo kwa sasa hivi ni kubwa kuliko hiyo ulioishikilia. Kwa hiyo mpe hii iliyo kwenye moyo wako, umpe Bwana, alafu Bwana atakupa maradufu kuliko hiyo. Macho yako yasikudanganye. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Angalia, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende episode namba 3. Ninajaribu kumegea vidogo hivi, ninakufungia, maana ninakwenda kumalizia mzigo wa mwisho ambao utaupata kwenye episode ya 3. Enda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usitoke hapo. Kama hii kipande cha episode namba 2 kwenye volume 9 kimekatika, chini yako kuna video nyingine inafundisha episode ya 3. Tukamilishe. Hili ni kuonyesha kipande kingine. Sio tu rahisi kusema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Oh, maandiko yanasema, oh, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sio rahisi kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.